Hungary inahamisha baadhi ya mifumo yake ya ulinzi wa anga hadi kwenye mpaka wa Ukraine kutokana na kuongezeka kwa mzozo kati ya Moscow na Kiev. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa ulinzi Kristóf Szalay aliyetangaza siku ya Jumatano jioni baada ya kuhudhuria mkutano wa baraza la ulinzi. Kutumwa huko ni hatua ya dharura, na kwa mujibu wa afisa huyo alieleza katika taarifa ya video kwenye ukurasa wake wa Facebook, akinukuu uamuzi wa mataifa ya Magharibi ulioripotiwa kuruhusu Kiev kushambulia eneo la Urusi kwa msaada wa silaha za masafa marefu na mabadiliko ya Moscow ya mkao wa nyuklia wiki hii. Ili kujiandaa kwa uwezekano wote, niliamuru mifumo ya udhibiti wa anga na ulinzi wa anga iliyonunuliwa hivi karibuni na uwezo uliojengwa juu yake kuwekwa kaskazini mashariki, alisema waziri huyo wa ulinzi. Alibainisha kuwa tishio lililopo ambalo limeletwa na mzozo wa Ukraine ni kubwa kuliko hapo awali. Hungary inasalia kujitolea kwa azimio la amani, alisisitiza Szalay Bobrovniczky. Vifaa vipya vya kijeshi vitaboresha ugunduzi wa shabaha za angani. Vifaa vipya vya kijeshi vitaboresha ugunduzi wa shabaha mpya za angani ambazo zinaweza kuwa hatari kwa Hungary na kuruhusu majibu ya haraka kutoka kwa jeshi, waziri alielezea. Wanajeshi wa Hungary kwa sasa wako tayari kusimama, aliongeza. NATO hata hivyo imelipua kombora la Biden bila maana yoyote, lakini pia na lile la Storm Shadow ambalo limetoka nchini Uingereza. Hatua ya sasa ya ongezeko hilo imekuja baada ya rais wa Marekani Joe Biden kuripotiwa kuidhinisha mashambulizi ya Ukraine kwa makombora ya ballistic ya ATACMS ndani ya ardhi ya Urusi inayotambulika kimataifa. Uingereza na Ufaransa zimedai kufuata mkondo huo kwa kubadilisha sheria za makombora ya cruise ya Storm Shadow ama Scalp ambayo walitoa kwa Ukraine. Hata hivyo, hakuna serikali iliyotangaza mabadiliko hayo rasmi. Kimsingi, wakati huu mataifa mengi ya NATO pamoja na Umoja wa Ulaya yamekuwa na wasiwasi kwamba wakati wowote Urusi inaweza ikafanya mashambulizi ya kutisha katika ardhi ya Ukraine ambayo pia yanaweza yakavuka mipaka ndani ya Ukraine. Wiki hii jeshi la Urusi limeripotiwa kwamba lilinasa makombora kadhaa ya ATACMS juu ya mkoa wa Bryansk wa Urusi na makombora ya Storm Shadow katika eneo lisilojulikana. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, Storm Shadow ilikamatwa katika maeneo ya Kursk, moja kati ya maeneo ambayo tangu mwezi Agasti Ukraine ililiteka eneo hilo, moja kati ya mikoa ya Urusi, lakini kwa uthabiti na jeshi la Urusi ambalo wakati huu limeongeza nguvu kwa kuwa na wanajeshi kutoka Korea Kaskazini, wamehakikisha wanaendelea kuwaondoa wanajeshi wa Ukraine moja hadi mwingine. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, silaha za Ulaya zilipigwa risasi katika eneo la Kursk la Urusi na wanajeshi wa Kiev kwa sasa wanajaribu kudumisha udhibiti wa sehemu ya eneo ambalo waliteka katika uvamizi wa mwezi Agasti. Rais mteule wa Marekani Donald Trump, ambaye atachukua madaraka mwezi Januari, alidai wakati wa kampeni zake za uchaguzi kwamba atamaliza mzozo wa Ukraine ndani ya saa 24 ikiwa wapiga kura watamrejesha madarakani huko Washington. Biden inasemekana ana nia ya kutumia fursa yoyote katika muda wa miezi 2 iliyosalia katika ikulu ya White House ili kuimarisha Kiev dhidi ya Moscow. Wakosoaji wamemshutumu Biden na chama chake cha Democratic kwa kujaribu kumlazimisha Trump kuendeleza uhasama, lakini wengi wanasema kwamba anachokihitaji Joe Biden ni kuona anapata heshima akiondoka madarakani. Hata hivyo, itakuwa ni aibu kwa bwana Joe Biden kuondoka madarakani huku akiacha vita ikiendelea, lakini pia akiacha mabilioni ya dola yaliyotumika kwa ajili ya Ukraine bila mafanikio yoyote, na hivyo wakati huu anatumia mwanya huo kuhakikisha anashinda vita hivyo. Mtazamaji, na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.